Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Sijui kama unatizama ukiwa wapi, unaweza ukanijuza pia ni vizuri na uhali gani, mambo kule uliko yako vipi. Tumshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake, maana mbali tumefika ni kwa neema tu. Naam. Karibu tupate kuendelea katika sehemu yetu ya himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana Mwenyezi Mungu amekuhifadhi na amekulinda. Karibu tuweze kuenenda kwa pamoja. Naam, tumekuwa katika msururu huu leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, Friday. Tunashukuru Mungu ametuongoza wiki mzima, na for the last 2 weeks tumekuwa wiki tunaenda na msururu fulani, na ni Mungu ambaye ametuongoza hivyo. I didn't even plan, but I thank God for everything, maana ni kwa neema tu. Kwa hivyo tunapoenenda pale, ningependa basi tuweze kuingia katika kitabu andiko hili ambapo tumekuwa tukichambua pale kuanzia siku ya Jumatatu, na nashukuru kupata jumbe hapo jana. Jana tulikuwa naongea kuhusiana na swala hili ambapo basi tukiongea kuhusiana na madhara ya kucomplain. Wana wa Israeli walikuwa wanalalamika sana mpaka wakafika mahali Mungu anaangalia anashindwa. Ala, mpaka mnajua anafikiria haya ni mawazo yangu kwamba hata kuna wakati labda alikuwa anataka kumuongelesha Musa, lakini akapata Musa ako so busy kusikiza malalamishi. Unajua ukiwa kiongozi alafu wale uko chini yako aanze kulalamika, it's just normal. Itabidi as a leader you listen to them. If you don't listen to your people, kuna tatizo. Kwa hivyo you listen to them. Kwa hivyo Musa naye nani alisikiza wale ambao wako chini yake. Kwa hivyo kuna uwezekano labda Mungu alikuwa anataka kumuongelesha, anaona bado ako busy, I concentrate, ndiye akafanya kila alifanya, alafu akamuongelesha later. Kwa hivyo tukagundua kwamba kunungunika na kulalamika about everything will not solve anything. In fact, itakufanya ukuwe stagnant mahali pamoja, because you're not thinking of a way forward, you're just thinking of what went wrong in the past. So you dwell most on the past, you forget about the future. Kwa hivyo Mungu atusaidie tusiwe kudwell most on the past. Now, napozidi pale, kwa hivyo niruhusu tuweze kusoma andiko hili. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Ni kitabu ambacho tumekuwa tukisoma, imekuwa andiko la wiki hii, ambapo ni kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 kuanzia mstari wake wa 10 kuendelea pale. Kwa hivyo basi fungua pale tupate kuendeleza zaidi pale ambapo tuliachia hapo jana. Na Mungu akitujalia leo huende kawa the final part, ama who knows, ya Mungu ni mengi. Kwa hivyo naam, naposoma pale nikumbushe tu kwamba kama huja subscribe, ingia kwa simu yako sasa hivi, ama enda pale chini kwa gadget yako ambayo unatumia. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa hiyo, unaenda tu na kasa, click hiyo neno subscribe. Hivyo tu, kama ni touch screen, click tu kwa hiyo neno subscribe. Alafu baada ya click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako in case uambiwe sign in, but most likely uende usiambiwe. Na kama utaambiwa, just go ahead. Number one, hapa juu kuna comment, kuna link, just highlight the link, copy and share kwa status yako, na hapa chini kuna comment section. Hapo ndio utanijuza unatizama ukiwa wapi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo semezana nami pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu click notification bell you get notified every other time tukienda live. Now, niruhusu tusome andiko hili baada ya wewe kusubscribe ni sawa, nashukuru. Kama ni mara kwanza, karibu sana. Welcome to Himizo na Victor Mandala kwenye YouTube channel hapa. Naam. Kwa hivyo katika kitabu hiki sura yake ya 14, kitabu cha Kutoka kuanzia mstari wake wa 10, narudia tu kusoma pale. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Mstari wa 11, wakamwambia Mose, je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya umefanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia Wamisri, ingalikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa tu kufanya ni kutulia tu. Na mstari wa 15, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Naam. Nahisi jambo hili kwamba kuna hali ambayo kuna mtu ambaye kuna hali ambayo umekuwa ukipitia kwa muda mrefu. Maana ninapoangalia wana wa Israeli, of course kutokana na yale mateso ambayo waliyapata wakiwa Misri, wanajua what Egyptians can do, they know what they are capable of doing, na ndiposa wakaingia uoga.
Na katika kule kuogopa wakawa hawataki kuwakosea. Ushaifika mahali kuna mtu ambaye unamjua na unajua ukimkosea, labda ni boss wako, labda ni mume wako ama mke wako, labda ni mzazi wako, labda ni pasta wako. Kwa hivyo kuna venye unamjua na unajua ukimprovoke kidogo, you know the repercussions. Unajua. Kwa hivyo naangalia, najaribu kuelewa wale wana wa Israeli ambao walikuwa wanafika wale wanasema walikuwa wanajua kile tunaenda kupitia. Yaani ushafika mahali mpaka yani naangalia wamezoea shida mpaka wana prefer, they don't want to risk. Wanahisi tu wakae pale ni heri, wanakuwa content, wanasema wacha tukae kama watumwa tuteswe kuliko kuuawa jangwani. Wamekaa kwa shida mpaka amekubaliana nayo. Mtu ambaye umefika mahali umekosa pesa mpaka unafikiria kaa na pesa ni dhambi. Let me tell you, mtu mmoja alisema hata kukosa pesa ndio inaweza kuingiza kwa dhambi haraka sana kuliko kuwa nazo, depending on which side upo. Lakini Mungu atusaidie, Mungu tusaidie, ni ombi langu. Lakini basi napoangalia pale ni kwamba walifika mahali wanamwambia ni heri ungetuacha kule. Na imagine hata kabla waokolewe, wanajua mission ya Musa ametumwa ili waokoe, lakini baadhi yao unasikia vile tulikuambia, walikuwa wamemwambia hii game utatoboa. Wakati maybe alifanya muujiza wa kwanza, wale wakafanya, akafanya muujiza wa pili, so ikaonekana ni kama ni mchezo. Wakamwambia hii huwezi toboa hawa watu. Kwa hivyo wakawa wameshakubali, wacha sisi tuendelee kutumikia hawa wa Misri. Na Mungu alikuwa na kusudi lake. Of course kusoma maandiko, wale wanaelewa maandiko, alikuwa amesema atakaa utumwani miaka mingapi na atawatoa. Kwa hivyo hata hiyo miaka ilikuwa imepita. Na tusirudi kule kwa ajili ya muda. Lakini kile ambacho nataka kumaanisha hapa ni kwamba mtu ambaye umepitia hali mpaka unajua kina chake. Kwa mfano, umetumia gari, nataka kutumia kitu ambacho labda wale ambao wana magari pikipiki wataelewa. Samahani, maji tu kutengeneza kwa kidogo. Wale ambao unapofika mahali una gari ambalo unajua likifika mahali liishe mafuta kabisa, usikie gari imezima, either pump itaharibika ama kurudi kuiwasha ni ngumu, ama ndio mfano ambao tunajua vizuri. Kwa uko na betri, gari na na betri yake, so ufike mahali uache mataa ya gari ikiwaka, ukiamka, for instance, labda ni unakaa for a long time, umeenda meeting ya long time, ama umeenda kulala, alafu mtoto akuja aache mataa. Kuna wakati mmoja ishainifanyikia, ameacha, amekuja anakuja kuchukua kitu kwa gari, then sijui nini nilifanya, unajua kushikashika kwa watoto, akawasha mataa na akaacha. Ameasha mataa ya ndani, ameasha parking lights na akatoka kaenda. Mimi nikiamka, kabla nifungue gate nikaona taa zinawaka. So kwa akili nikajua, oh, what am I expecting? Natarajia kwamba niguze gari ngengenge ikatae. Ikatae. Na kweli nilienda tu hivi, nikifunguliwa gate hivi inafunguliwa, nikijaribu kwanza, jambo la kwanza ilikuwa ni kujaribu kupiga start. Najaribu, hakuna, kameisha, kameenda. Kwa hivyo unaona nilikuwa na uoga, nilipoona taa zinawaka nikakuwa na uoga. So naangalia, nataka uone hiyo, ni ujenge hiyo taswira kwa akili yako. Wana wa Israeli walikuwa wanajua what the Egyptians can do. So wameona ndio wale wanakuja na hakuna pa kwenda. You know you can say anything. So at a point naisa nikafika mahali na waelewa kidogo. Lakini je, hawakumbuki yale Mungu amewatendea mengi tuliweza kuangazia? Hawezi kumbuka hayo yote. Naam. Kwa hivyo hayo tuliangazia, kama ulipitwa rudi kwa ile himizo pale nyuma utapata zaidi. Lakini basi kile ambacho naangalia pale ni kwamba wakafika mahali kimeumana, wameteta, wameteta, wameongea, wameongea, alafu Musa ndio anajitokeza katika mstari wake wa 13. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. You will see them no more. Si kwamba hawatawasumbua tena, si kwamba hawatawafuata tena, hamtawaona tena. Kuna watu ambao Mungu amekusudia kwamba, ni Mungu aliyefanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ni Mungu aliyekusudia waende wafuate. Kwa hivyo alijua hawa watu, nafikiria mawazo yangu kwamba alijua hawa watu hata wakibaki, tuseme Wamisri waende wafike katika nchi yao, wakishafika na wale wabaki wasiwafuate, kuna uwezekano kungekuwa na uhasama sana kati ya Egypt na Misri. Kungekuwa na vita sana, kwa sababu wangefika mahali wakishakaa mwaka mmoja ama miezi kadhaa, wakumbuke hapana, kuna watu wetu. Nujue kulikuwa na shortcut ya kuingia Misri. There is a shorter route. Kumaanisha kwamba wangejua ni wapi wameenda, then wangefuata hiyo shorter route. Kwa hivyo Mungu akataka deal nao sacrificiously, a deal nao squarely. Kivipi?
Akataka naam, wale majeshi ambao walikuwa viongozi, walikuwa kiherehere, walikuwa hao ndio walikuwa wanatesa hawa, wanajua umuhimu wa hawa. Mungu akataka kwa wipe wote. Na ndiposa kwamba anawaambia kupitia kwa Musa kwamba hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Unajua majuzi tu nakumbuka kuna wakati Egypt walikuwa wanacheza na Congo, alafu Congo ikaweza kwa manage kuwachapa Egypt katika quarter finali kule. Nakumbuka kuna mtu mmoja alifika mahali, tukija studio, alikuwa ni Wandukusi. Alifika, statement yake ya kwanza alikuwa anasema, maana ndugu yetu wa Mariba tulikuwa kwenye kindakindaki, ndugu yetu wa Mariba alimfuata, alikuwa anapendelea Egypt by that time, na akifika tu Wandukusi akasema hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Yani it was just a joke. Lakini napoangalia katika statement hii kwenye Biblia akasema kwamba hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Unajua Mungu, mimi ningefikiria maybe Mungu atawakomesha ili wasije kwenye vita tena kupinga wana wa Israeli na kadhalika, lakini kumbe Mungu alimaanisha kwamba anawaangamiza. Na wacha nikupe tahadhari kwamba kuna watu ambao kwa sasa hivi ndio wanakutesa, wamefanya ukose usingizi, wamefanya umeumia, umewaombea, labda wengine wamejifanya marafiki zako, wengine labda ni watu wa familia yenu, wengine relatives, wengine watu wa karibu. Nikupe tahadhari kwamba kuna uwezekano jambo hili na linaenda kutokea likawatokea. Mungu alifika mahali. Kwa nini basi alifika mahali akasema kwamba hawa Israeli, hawa Misri, I mean, hawa Misri ambao mnaona leo hamtawaona tena. You will not see them on the face of the earth. Nafikiri tutapata kuendeleza na hisi tutapata kuendeleza zaidi, tupate kuingia katika kifungu hiki ndani zaidi. Naam, kwa nini basi akasema hamtawaona tena? Nia yake, kuna watu ambao walijua wakibaki wakiwa hai, kuna venye hawataridhika kivyovyote vile, kuna venye hawatatulia mpaka wakusumbue. Kwa hivyo inabidi Mungu afike mahali awipe. So kuna watu ambao unawajua Mungu anaenda kuwaondoa, maana amewapa nafasi ya kugairi njia zao, wamekataa. Amewapa nafasi nyingine, wamekataa. Kwa hivyo akifika mahali nahisi kukuambia kwamba kuna watu wamekosesha usingizi, wamekosesha nafasi ambazo ilikuwa upate katika maisha yako, opportunities ambazo zilikuwa zimekuja wamekosesha, na ni kwa kutaka kwao tu. Kuna wakati nilianza kujiuliza, ndipo sasa basi unasikia maandiko yanasema hivi kwamba usiruhusu mchawi aishi. Will not suffer for a witch to live. Will not, that's a word. Will not suffer for a witch to live. Ngaje tafsiri ya Kiswahili inaongea kuhusu mwanamke mchawi, ngaje inamaanisha mchawi yeyote. Will not suffer for a witch to live. Kwa hivyo sinapoangalia pale ni kwamba kuna watu ambao Mungu anaenda hivyo tu kuzima switch zao mara moja. Kisa na maana ni kwa sababu amewapa nafasi imetosha. Na nahisi kuambia wewe ambaye umelala ukilia, umekuwa ukilia kwa sababu ya mtu fulani ameweka uchungu kwa maisha yako na ametumiwa na shetani. Ni wakati Mungu anatangaza judgment juu yao. Ni wakati Mungu, unajua ni Mungu tu. Nahisi moyoni mwangu kwamba kuna matanga unaenda kutangaziwa kwa sababu ya watu ambao wamekuwa wakikupangia mabaya, wamekuwa wakifanya, yani unawatendea wema lakini bado wanakupangia tu mabaya. Mungu anaenda kuwashughulikia. Nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Mambo yamefanyika mengi, hata mengine hujui, lakini Mungu anaenda kudeal nao mmoja baada ya mwingine. Najua utatoa ushuhuda. Kuna watu ambao nia yao tu ni kuharibia ndoa yako, we hujui. In fact, mtu ambaye ako so close kwako, we unaona ni rafiki, kumbe ana kijicho. Unajua, nilikuwa natizama kwenye mtandao, was it yesterday? Nilikuwa natizama kwenye mtandao tu ile kupitia, nikaona was it kwa TikTok or one of the social medias, I don't know, Mareels ama ni moja ikipita. So zikipita tu hivi kapita, moja ikaonyesha a sister, dada amechukua mairisi, alafu kwa hizo mairisi akaita jina dadake, akaita jina, akakapuliza, akasema I will not allow ufanye harusi mbele yangu, mimi ndio mkubwa kwako, kwa hivyo na cancel hii harusi. Na ujue ni siku ya harusi ya dada yake mdogo, na saizi amefika mahali amechukua maramli zake na uchawi zake, ameenda pale, na bahati nzuri kuna ndugu yao mmoja akampata, akamuona, na alipomuona akashindwa anafanya, so akamfuata tu, na huyu dada hakujua, akamaliza uchawi zake, then akakuja amebeba kile kiuchawi chake, akaenda, akienda kumhug hivi na hicho kiuchawi, ndugu yake mmoja akagonga hiyo mkono, yule mwenye aliona hizo mauchawi zikaanguka chini pa, ndio wakagundua huyu ni sistake kuzaliwa, mama mmoja, mama mmoja, baba mmoja.
Same father, same mother. Lakini ndio huyu ameenda amefanya mauchawi zake. Kisa na maana ako na wivu. She is the eldest sister, but hajapata mtu wa kumuoa. But this is the younger sister, amepata mtu wa kumuoa. Kwa hivyo anasikia huyu anasema hutaolewa kabla yangu. So anaharibu, anasambaratisha. Kuna vitu ambavyo vinakutesa, unaumia maishani ukifikiria labda ni fate yako. Kuna watu wengine ni wa karibu nawe, marafiki, ndugu, dada, mmezaliwa pamoja, mnafanya kazi pamoja, na ni wakati Mungu anaona amewapa chance wa change, wamekataa kuchange, wamefanya na ameruhusu moyo wao kuwa mgumu vile aliruhusu kwa wana wa Israeli, ndiposa siku nyingine tena wasije wakakusumbua. Wamekutesa, imetosha. Wamekufanyia mauzingaumbe na mauganga, zimetosha. Ni wakati wa kusema RTS, return to sender. 7 times. Kila ambacho anakutumia, kile ambacho anakutakia, ni wakati kinawarudia. Ni maandiko. Kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Si mimi nasema, ni maandiko. Kwa hivyo wakavune kile ambacho anapanda. Kama wamekupandia ndoa yake vunjike, yawe vunjike kabisa. Kama wakupangia kifo, ifanyike kwao, maana shimo unayochimbia mwingine, hilo ndio utaingia. Mtu mmoja alisema, ukichimbia mtu shimo, please usichimbe ndani sana, maana kuna uwezekano mkuu wewe ndio utaingia. Kumbuka story ya Mordekai na Hamani. What happened? Ni maandiko, so si Mandala, si mimi nasema, naongea kuhusu maandiko. Kwa hivyo chochote kile ambacho amekupangia, nasema kwamba hawa Misri unaowaona leo hautawaona tena. Nakumbuka kushuhudia, maana najua kuna mtu, kuna watu ambao Mungu amekusudia, na ni wewe ambaye nazungumzia. Kuna mtu amekutesa sana, ni wakati Mungu amempa nafasi mpaka unafikiria, unaona bado anaendelea kunawiri. You see, namwangalia Daudi akilia, akiteta. You know, Mungu najua wale wanaofanya maovu ndio hao wananawiri, wanafaulu, wananipangia mabaya na ndio wanafaulu tu kwa vitu zao, anateta. Lakini unajua ni Mungu amewapa nafasi. Mungu ndiye aliwapa nafasi, wakakaa pale ambapo wapo, kwa position ambazo wapo, kwa vyeo, kwa serikali na popote pale, kwa kanisa, yaani kanisani na anafanya mazingaombwe, lakini nothing is happening. Hey, ni Mungu amempa opportunity na wakati umefika. Enough is enough. Na hao Misri mnaoona leo hautaona tena, maana kuna watu wanaenda kwenda hivyo tu kwa sababu Mungu amefika mahali amewapa opportunity, wamekataa, na hivyo basi ni wakati umefika wa judgment kwao. Siongei kuhusu judgment ile ya Biblia, bali naona Mungu akiwashughulikia kwa jina la Yesu Kristo, mmoja baada ya mwingine. Na iwapo uko pale unanisikiliza na wewe ni mmoja wao, ole wako, nafasi ndio hii. Usipotubu sasa hivi tunapoongea, stori yako ni nyingine. Maana alisema hivyo, Mungu aliwaambia, hawa Misri mnaoona leo hamtawaona tena. What happened later? To cut the long story short, tukisonga pale mbele, walimezwa na maji. They didn't have an opportunity ya kurudi nyuma tena. Alingoja wakaingia wote kwa hiyo ocean vizuri, kwa hiyo sea vizuri, then akaachilia maji. Wote wakamezwa. Wakamezwa. Na ujue walianza kusema, hey, na Mungu ni kama anapigania Waisraeli. Ni kama walianza kutambua kakitu, lakini hawakufuata hiyo sauti. Wakamezwa wote. Mungu akusaidie. Kama wewe ni mmoja wao na umebahatika kusikia ujumbe huu kabla ikufanyikie, ni wakati ugairi njia zako, ni wakati ubadilishe mienendo yako, maana wakati ndio huu. Utamezwa na maji, kile unapanda utakuja ukivuna maradufu. Si mimi, maandiko. Whatever that has been sent to you kukuangamiza, we return it 7 times back to sender in Jesus' name. Hautaangamia, hautaumia. Will not suffer for a witch to live. No, that is not our portion. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi. Wewe ambaye basi unazidi kutenda mema, wewe unatenda maovu, okoka sahi ama na niruhusu basi na hisi tu kwa wewe ambaye unataka kuokoka, rudia ombi hili, maana Mungu ni mwingi wa rehema na upendo, lakini pia ni simba wa kabila la Yuda. Hey, usicheze naye. Naam. Kwa hiyo basi rudia ombi. Kama uko pale hujaokoka, ulikuwa umerudi nyuma, unatamani kuokoka, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti, nifanye kwa kiumbe kipya. Asante Yesu, maana naokoka nikiamini kwamba ulinifilia pale msalabani na siku ya tatu ukafufuka ili niokolewe. Asante kwa damu yako Yesu, maana umenifanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa nimekuwa kiumbe kipya.
Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, nakushukuru Jehova, maana umemgusa asubuhi ya leo, amekurudia, amesimama, na Baba hatarudi nyuma tena, bali mwezeshe kusimama imara katika wokovu, mwezeshe kuendelea mbele katika wokovu. Hakutakuwa chochote cha kumvunja moyo, na hata kikitokea, Bwana mpa nguvu ya kuweza kushinda na kusimama imara. Mjaze kwa Roho wako Mtakatifu, mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli. Bwana mtie nguvu, mwezeshe, maana kilicho chako hakipotei, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asirudi tena kwa matendo yake ya zamani, bali asimame imara. Mpe marafiki wema, muondolee wa kumpotosha, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Mungu akutende wema katika yote. Mungu awe pamoja nawe mpendwa msikilizaji. Nawapenda sana, na mtazamaji pia nawapenda sana. Kama umerudia ombi hili, nambari yangu, my personal mobile number, unaweza andika chini ya video hii, niambie tunaitwa so and so, niko mahali fulani, nimeokoka leo. Ama pia unaweza ukanitumia ujumbe kwa my personal mobile number ili tuzidi kuomba kwa pamoja. Umeokoka leo, umemrudia Mungu leo, ulikuwa unafanya vitu viovu, umepangia watu mabaya, umemrudia Mungu, basi ndio hayo. Na kwa wale ambao hawajamrudia Mungu, kwa wale ambao wamekosa nafasi hii, ole wako. Ni nyakati za mwisho, usilaumu. Nafanya tu kile ambacho Mungu amenituma kufanya. Sikuwa nimekusudia kusema hivyo, lakini nimehisi tu kwa sababu yako. Kwa hivyo nafasi yako ndio hii. La sivyo, kuna watu maishani ambao maandiko, kama vile maandiko yanavyosema, kama ni Mungu aliyeweka andiko hili moyoni mwangu, kuna watu ambao wanaenda kwenda mmoja baada ya mwingine kwa jina la Yesu Kristo, na ni Mungu amekusudia, kwa sababu ni maandiko, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, nikumbushe nambari ndio hii. Unaweza nitumia SMS kwa personal mobile number ambayo ni 0722 24 39 49. Ndio hiyo nambari. Naweza semezana nami pale, tuombe kwa pamoja, tusemezane 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. That is my personal mobile number. Wahitaji tuombe pamoja, iko na WhatsApp, SMS, kupiga simu, unaruhusiwa pale popote pale ulipo. Na zaidi ya yote, Mungu ni mwaminifu na ni mweza wa yote, kwa jina la Yesu Kristo. Any counter attack in your life, in our lives, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa Bwana uwe juu yetu katika hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Na kwa namba nipate kwa 0722 24 39 49. Waweza kuwa baraka kwangu pia, vile Mungu anavyokuelekeza kwa jina la Yesu. I love you all. Bye bye and God bless you. Katika yote nakwambia, wakati ndio huu. Amen. Niruhusu nifike pale. Tuendeleze panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu next time.